Leo ikiwa ni siku ya pili baada ya miezi minne ya Wayahudi katika kile walichosema wanaenda kufutilia mbali kabisa mtandao huu wa wazee wa Gaza, yani kwa maana kuwa mtandao wao lakini na wao wenyewe pamoja na mahandaki, tunajikuta tupo kwenye mwezi wa tano. Yani tumeshauanza mwezi wa tano siku ya pili, kwa sababu ilipofika tarehe 7 ya mwezi wa pili ndio tulikuwa tumetimiza miezi minne kamili, miezi ambayo Wayahudi walikuwa wanajitapa sana kuwa wanaenda kuwamaliza au wanaenda kufanya finishing ya kuwaondolea mbali kabisa hawa wazee wa Gaza. Lakini cha ajabu ni kuwa bado wazee wa Gaza wako fiti kalikiti, imara kama chuma cha Mjerumani, na hakuna wasiwasi na hakuna wa kuwatingisha, na bado wanaendelea kusonga mbele. Ndio maana siku zote huwa nasema vita sio kupiga, vita ni kupigana, vita sio kushinda, vita ni kushindana, na siku zote hakunaga mshindi kwenye vita. Na always never ever underestimate your enemy, kwa sababu hauwezi ukajua ni nguvu gani alionayo, huwezi ukajua mipango alionayo, hauwezi ukajua ni nini anachokuwazia wakati wewe na wewe unataka ufanye ya kwako pale, wakati wewe unataka ufanye vitu vyako pale. Kwa hiyo ndivyo namna mambo yalivyo. Sasa taarifa iliyoko ni kuwa Israeli wanaomba sasa mataifa mengine ili yaweze kuwasaidia kuharibu huu mtandao wa wazee wa Gaza, kwa sababu wao kimsingi ni kuwa wamekwama, kimsingi ni kuwa wameshindwa, kimsingi ni kuwa operation ambayo walifikiria itachukua muda mfupi sana, ambayo walijua itachukua wiki moja mbili au tuseme mpaka mwaka, kadiri walivyokuwa wanakutana na ugumu kwenye uwanja wa vita, wakaendelea kusema kuwa operation hii itaenda miaka mingi zaidi ya kujaribu kuwaharibu au kuvuruga, kuharibu mfumo wa hawa wazee ambao ni wazee wa Gaza. Kwa hiyo leo hii wanasema jeshi lilikuwa upande wa Gaza kaskazini, yani katikati ya Novemba pale jeshi lili la Israeli, wakati miezi miwili imeshapita, jeshi la Israeli lilikuwa liko kwa asilimia 80 upande wa upande wa Gaza kaskazini, kwa sababu ndiko kulikokuwa kunaaminika hawa mateka walikuwa wamepelekwa. Kwa hiyo wakaingia pale na nguvu zote, wakaingia pale kwa kishindo katika kuhakikisha wanadhibiti sasa, ili mateka wale waweze kuwarudisha nyumbani. Lakini mateka walishindwa kuwapata, na baadaye wakagundua kuwa mateka eti wamekimbilia au wamehamishiwa upande wa kusini. Kwa hiyo wakatoka huku wakaenda upande ule, lakini upande huu wakiwa asilimia 80, wao walikuwa wanasema wameivuruga hiyo Gaza kwa asilimia 20. Na tuliona Marekani naye akisema eti hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza yani Myahudi ameweza kuwapiga kwa asilimia 20 mpaka 30. Na wazee wa Gaza na wao walitoa wakasema hizi ni takwimu za uongo na ni uongo. Hamas wenyewe waliongea wakasema huu ni uongo, kwa sababu kwanza yeye Marekani anaposema sisi ni asilimia 20 mpaka 30 ndio tumeweza kuondoka, yeye anajua tuko wangapi? Maana ili uweze kujua wako wangapi ndio ukadirie sasa kwa asilimia zako. Je, yeye anajua wazee wa Gaza wako wangapi? Kwa hiyo wazee wa Gaza wakakataa, wakasema hizo ni propaganda, anachokiongea sio kweli, sisi bado tuko fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani, hatutikisiki, tuko imara vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa Myahudi anaomba usaidizi wa kimataifa kutokea mataifa mengine katika kuhakikisha anaharibu mtandao wa wazee wa Gaza. Sasa sijui atawezea wapi, kwa sababu hapo Mashariki ya Kati pamekuwa ni nginja nginja. Hapo Mashariki ya Kati pamekuwa ni kimbembe ngurumbembe, wasemaga mtoto atumwi dukani, kwa sababu ya kile ambacho Myahudi anachoendelea kukichezea pale. Na umeona hawa wazee wa Gaza wakiwa wanalipua magari ya Wayahudi, wakiwa wanapiga Vifaru vya Wayahudi, na wakiwa wanalipua hivi vifaru vya Wayahudi, nilikuambia ile silaha yao walioidevelop kutokea Umoja wa Kisoviet ambayo inatumiwa na RPG, Rocket Propelled Grenade, ambapo wao wameiboresha zaidi na kuiongezea uwezo, kwa sababu wakati ule wa Umoja wa Kisoviet ilikuwa ni silaha iliyokuwa inatumika kulipua magari ya kijeshi, lakini wao wameiongezea uwezo zaidi, hailipui magari ya kijeshi, inalipua vifaru vya jeshi la Israel. Alafu hii silaha unaambiwa kutengeneza kwake ni kombora dogo tu hivi ambalo linabebwa na RPG, na unaambiwa kutengeneza kwake kwa hili linagharimu kama dola 200 tu, lakini lina uwezo wa kuleta madhara makubwa na kuharibu kifaru kilichotengenezwa na dola zaidi ya Kimarekani, dola za Kimarekani milioni 170. Kwa hiyo unaweza ukaona hasara ambayo Myahudi anaingia, kwa sababu hasara ya vifaru, vifaa vya kijeshi tunasema, hasara ya askari, lakini na uchumi pia, kwa sababu wazee wa Gaza wanashusha uchumi wa Myahudi. Ndio maana tuliona siku kadhaa nyuma zilizopita, mnakumbuka Netanyahu aliagiza Wizara ya Elimu watoe kama bilioni 100 dola za Kimarekani. No, ilikuwa dola milioni 100 za Kimarekani ili ziende kwenye vita. Lakini pia kaamuru Wizara ya Ulinzi pia watoe wapunguze, no, Wizara ya Afya, sorry. Wizara ya Afya pia, maana ilikuwa ni Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya. Yes, hii Wizara ya Afya watoe dola milioni 239 na hii Wizara ya Elimu watoe dola milioni 100 ili ziende kusaidia kule vitani. Lakini bado Marekani naye ameendelea kufadhili hivi vita, kwa sababu juzi hapa ndio wako, sijui kama kura zishapigwa tayari, kwa sababu bungeni au kwenye seneti ya Marekani walikuwa wanataka wapige kura kuidhinisha msaada wa dola bilioni 17 za Kimarekani kwenda kuisaidia Israeli, kwa sababu Israeli wamezidiwa, ndugu zanguni. Israeli, tuseme tu ule ukweli. Ndio maana nikasema mimi hapa hatuongei mambo ya dini, si tuko kuchambua vita. Vita ndivyo tunavyovichambua. Tumeanzaga na vita vya Ukraine na Urusi, na tulikuwa hatupendelei, tunaleta taarifa kama ilivyo. Kama Urusi amepigwa, tulikuwa tunasema leo Urusi kapigwa leo. Kama Ukraine anaendelea kupigwa sasa, jamani, Ukraine anachezea kichapo. Kwa hiyo tunachambua, hatuendi na masuala ya kidini. Ukienda kwenye mlengo wa kidini hautanielewa, lakini mimi hapa niko nachambua maendeleo ya vita yanavyoendelea, kwa maana kuwa hawa wazee wa Gaza wameshindikanika. Hawa wazee wa Gaza hawawezekaniki. Ndio maana Myahudi ameshindwa operesheni yake, ameshindwa malengo, kuyafikia malengo ya kuharibu umtandao wa wazee wa Gaza. Ndio maana anaomba mataifa mengine yamsaidie kwenye kuwaharibu au kuharibu umtandao, kwa sababu kumbuke, lengo mojawapo la operesheni ya Myahudi kwenda pale Gaza ilikuwa ni kufutilia mbali ili kundi la wazee wa Gaza, na alijitapa kabisa Netanyahu. Mnakumbuka kuwa baada ya muda mfupi kila mwili wa mwanachama wa Gaza, wa wazee wa Gaza, utakuwa ni maiti. Lakini cha ajabu vijana wake ndio wanaenda wanakuwa maiti. Hatupendi vita, hatutaki vita, hatushabiki vita. Sisi sio waumini wa vita. Tungetamani kuwe na amani, lakini amani hiyo itatoka wapi? Amani kama mbinguni, iko mbinguni peke yake, lakini huku duniani as long as tupo tunaishi, amani hiyo unakuja kugundua haipo. Na ndio maana watu wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kupigana. Ndio maana watu wanaendelea kumalizana. Ndio maana watu wanaendelea kuuana. Ndio maana yake. Ndio maana kwa nini? Kwa sababu amani hiyo haipo huku duniani. Kwa hiyo ameomba huyu nani, huyu Myahudi. Lakini maafisa wa jeshi kama yule bwana anaitwa General Herzi Halevi ambaye ni general wa jeshi la Israeli au IDF, amekuwa akiongea maneno hapa na akasema kuwa kuwaharibu hawa jamaa hawa wazee wa Gaza sio jambo la muda mfupi, ni jambo ambalo linaweza likachukua miaka au likachukua likaingia mpaka kwenye kizazi kingine, kwa sababu wamekuja kugundua walichokuwa wanakifikiria kuhusiana na wazee wa Gaza ni tofauti na muziki waliokutana nao huko mbele. Kwa ndio maana wanasema tutachukua muda zaidi. Ndio maana nakwambia ndugu zangu, ni sisi sio kuwa tuko hapa kushabikia vita, sio kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutaka vita viendelee. Tungetamani vita viishe jana, lakini hakuna namna, kwa sababu lengo la Myahudi halijatimia. Nimekuambia hapa lengo la Myahudi ni kuondoa Wapalestina 100,000, na mpaka sasa ameshaua watu kama 27,000. Bado lengo hata nusu halijafikia, limefika tu kwenye robo ya malengo ya Myahudi kwa ajili ya kazi kama hizo ambazo anataka kuzifanya. Kwa hiyo ndizo taarifa zilizoko au ndizo habari zilizoko. Mimi niwashukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia, lakini ndugu yenu anaomba msaada kutoka kwenye mataifa mengine waweze kumsaidia kuwaondolea mbali au kuwafutilia mbali wazee wa Gaza. Asanteni sana.